Assalamu alaikum. So today we are going to use phyllo pastry for this recipe, and I'm using 9 by 13 inch pan, and I'm just applying some butter, or you can use oil. Kwa recipe ya leo tutatumia phyllo pastry na nimetumia chombo kama hicho cha ukubwa wa 9 kwa 13 na utapaka mafuta au samli. And we are using two sheets of phyllo pastry just like that, and you're gonna crinkle them. Na tutatumia kurasa mbili za hiyo pastry na utaikunja kama hivyo, alafu utaweka kwenye chombo chako. So we're gonna layer them like that, not on top of each other, next to each other. Just like that. It's very simple. And after that, you're gonna bake it at 350 degrees for 10 minutes. That's 180 Celsius. Ukimaliza kupanga kurasa zako, utaweka kwenye oven kwa dakika 10 kwa moto wa 350 ambao ni 180 Celsius. Baada ya dakika 10 tutamwagia siagi iliyoyayuka ambayo nimetumia nusu kikombe. So after the 10 minutes of baking, you're gonna pour melted butter, that's half a cup, and you're gonna make sure that it's all well distributed. Kwa hivyo utapaka siagi yako vizuri kama hivyo, alafu utarudisha kwenye oven kwa muda wa dakika 10, moto ule ule. After that, we're gonna bake this again in the oven for 10 minutes on the same temperature. Then we're gonna make the custard, which is 1 cup of milk and 2 eggs. Sugar, I have used 3/4. You can use any amount that you want, and some vanilla. Kwa hivyo tumetengeneza urojo wa custard au uji wa custard ambayo imetumia maziwa kikombe 1, mayai 2 na pia sukari kiasi chako ambacho nimetumia robo tatu. Baada hapo tutaanza kutengeneza shira. Mimi nimetumia robo tatu za maji na robo tatu za sukari, na utatumia arki utakayopenda. So we're making simple syrup, which I have used 3/4 cup of water and 3/4 cup of sugar and any flavoring of your choice, and I've also used a little bit of cardamom, which is totally optional. So we have baked the pastry at 350 degrees for about 40 minutes, and now we are going to pour the syrup once it was done. Kwa hivyo tulibake hii pastry yetu kwa dakika 40 baada ya kuweka custard kwa moto ule ule. Baada ya kumaliza tutamwagia shira, halafu utaweka kitu chochote hapo juu utakachopenda. Then you can drizzle it with whatever you want. I have used pistachios and dried rose petals, na utaipamba utakavyopenda. Mimi nimetumia pistachios na mawardi makavu ambayo yanaliwa, na ikisha kupoa unaweza kuikata kama hivi. Ni nzuri, ndani laini sana na juu iko very very crispy. So once it's cooled, you can slice it like that. It's beautiful, it's very simple, and it's very moist inside and very very crispy on the outside. Hope you enjoy this recipe, and thank you for watching, and wish you a wonderful day. Na kutakieni kila la kheri, na asanteni sana kwa kuangalia hii recipe na tumai mtaipenda. Asanteni sana, karibuni Aroma of Zanzibar.